Naitwa Joshua Patrick Ndaga, ni katibu wa afya katika Dayosisi ya Kaskazini ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Niko hapa kumwakilisha Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Dayosisi yetu katika siku hii muhimu ambayo inatumika kutoa huduma za ushauri na upimaji kwa jamii inayozunguka hospitali yetu ya Kilutheri ya Marangu, zoezi ambalo limefadhiliwa na wadau mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kwamba lilianzishwa na marafiki zetu ambao wanajulikana kama Kilimanjaro Initiative. Ni timu ambayo inaunganisha watu kutoka mataifa mbalimbali ambao lengo lao kubwa la kwanza ilikuwa ni kupanda mlima Kilimanjaro. Lakini kwa sababu hospitali yetu hii iko karibu kabisa na lango la kuingia mlima Kilimanjaro, wamekuwa ni wadau wetu wakubwa mojawapo ambao wanasaidia maendeleo ya hospitali yetu ya Marangu, lakini ndio walioanzisha ufadhili wa zoezi hili la kupima jamii ya wanaozunguka hospitali ya Marangu, lakini ambao wako chini ya mlima Kilimanjaro. Yaani na wanafadhili huduma hizi kama shukrani yao kwa ukarimu ambao wanapata kutoka kwa jamii ya watu wa Marangu hapa na huduma zile ambazo wanazipata kwa hospitali ya Marangu, na hivyo wakaona ni muhimu kuwa na hii huduma ya upimaji na ushauri wa afya kwa wananchi hawa. Lakini wadau hawa Kilimanjaro Initiative wametusaidia pia katika hospitali yetu ya Marangu kwa swala la kuhakikisha kwamba tunakuwa na umeme wenye uhakika, na walitusaidia kufanya installation ya solar power, yani umeme wa jua ambao sasa unatoa huduma nzuri sana katika chumba chetu kikuu cha upasuaji. Kwa hiyo chumba chetu kikuu cha upasuaji kwa maana ya main theater, operating theater, kuna uhakika wa kuwa na umeme wakati wote. Kwa hiyo ni zoezi muhimu, na kama diocese inatambua mchango huu pamoja na michango ya wadau wengine wakiwemo Kibo Rotary Club ya hapa Marangu na Marangu Rotary Club ambao nao wamekuwa wadau wa karibu katika kuhakikisha au kusaidia uboreshaji wa huduma za hospitali yetu ya Marangu. Kwa hiyo tunafurahi sana na kushukuru sana hili jambo, na tunawishi kwamba litaendelea na liendelee vizuri kwa mustakabali mzima wa afya ya watu wa Marangu walioko hapa karibu na walioko mbali pia. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Amen Jacob Mo, ni katibu wa hospitali ya Kilutheri Marangu, na leo tarehe 3 mwezi wa 8 tumekusanyika hapo kwa ajili ya free medical camp ambayo ni upimaji bure kwa wa jamii ya Marangu. Jambo hili linafanyika kila mwaka na nimekuwa ni mmoja kati ya vipaumbele vya dayosisi vya kuwa na huduma bora kwa jamii. Kwa hiyo tukio kama hili linaendelea kusapoti huduma ambazo tunazifanya kwa hospitali yetu ambayo inatoa huduma kwa jamii, na imekuwa ni moja kati ya taasisi ambazo zinaendelea kuwafikia jamii kwa wingi na bila kuwa na faida. Kwa hiyo tunafanya hivi kama taasisi ya kanisa kuendelea kuwaweka jamii karibu kupata huduma zinazopatikana hospitali bila kujali kwamba tutapata faida. Kwa hiyo tukio la leo limekuwa limefana sana kwa sababu baadhi ya taasisi ambazo zilikuwa zinaona namna ambavyo tunapambana na kuwahudumia wagonjwa wakaona ni vema waandae tamasha kabla ya kupanda mlima, basi waweke kwanza alama katika hospitali yetu na waweke alama kwenye jamii yetu kabla hawajapanda mlima. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba sisi tumechaguliwa kuwa moja ya hizo taasisi ambazo zitakazowekewa alama na jamii. Kwa hiyo tunazidi kuwasihi watu wazidi kuendelea kupima afya zao, wazidi kuifuatilia hospitali ya Marangu, wafike hospitali kuja kupata huduma zaidi. Kwa sababu kuna huduma nyingi sana zinapatikana. Kuna huduma za wagonjwa wa nje kila siku masaa 24, wagonjwa wa ndani, huduma za kliniki bingwa za mifupa, kliniki bingwa za upasuaji, kliniki bingwa za Za magonjwa ya kina mama, za meno, huduma za maabara, huduma za mionzi na ultrasound na huduma nyingi, bila kusahau huduma ya kiroho ambayo inapatikana kwa chaplaincy ya hospitali yetu. Kwa hiyo hospitali ya Marangu kama taasisi moja ya kanisa imeendelea kuwa msaada katika jamii hii ya Marangu, na ninaona jinsi mwitikio mkubwa sana kwa jamii hii, jinsi ambavyo kila wanaposikia hospitali yetu basi huwa wanaikimbilia. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, sio kwa leo tu, hata siku zingine zote tuna huduma zetu zinaendelea.
Naitwa Flora Herman Mlai, natokea kijiji cha Liasongoro, kata ya Marangu Mashariki. Baada ya kusikia magari yakipita na kutangaza huduma ya leo ambapo ni bure Rotary, ambao ndio wadhamini, nimependa kufika na pia kucheki afya yangu kwamba afya yangu ikoje, maana kucheki afya ni kitu muhimu sana katika maisha ya leo. Basi nimefika na watoto pia na nimeweza kucheki pressure, Mungu ni mwema, nikakuta iko vizuri, nimecheki sukari iko vizuri, na sasa nasubiri huduma ya macho ambayo nategemea pia itakuwa vizuri. Kwa kweli nimepata ushauri mzuri kwamba nipunguze uzito kidogo, japo sina changamoto yoyote katika afya yangu, lakini naona watu wanafurahia huduma hii, na pia ndio maana hata wengine wakaniambia watoto nije nao ili waweze kucheki afya, na pia wamepata ushauri mzuri wa kwamba wana allergy na jinsi watakavyofanya ili kukabiliana na changamoto hiyo ambayo wanakutana nayo katika maisha, na vitu wanavyovitumia pia kama vyakula na nini, basi na mafuta wameambiwa waweze kurekebisha na kuangalia ni nini kinachosababisha na dawa ya kuchanganya katika mafuta yao ili waweze kuenda vizuri. Tunashukuru sana kwa udhamini huu na kwa jambo hili tunaomba zaidi na zaidi liweze kutufikia ili kusaidia hasa wale ambao hawana kipato waweze kucheki afya zao. Asanteni sana.
Yeah. So my name is Tim Challen, and I started climbing Mount Kilimanjaro 20 years ago to raise awareness on social issues affecting young people. Because myself, when I lived in Nairobi, I was victim of gun crime, and I wanted to find a way of helping prevent young people falling into criminal activity. So since 2006, we've been organizing annual climbs to support and encourage young people and find ways of supporting the community. And over the past 3-4 years, we've been working very closely with the Marangu Hospital, finding ways to support their operations. Because for us, we have all these guides and porters from Marangu who help the climbers and myself get to Uhuru Peak, and which is in a very important moment for our lives. And this is a way of thanking them, supporting the community where they come from. So we're very happy. We have climbers from all over the world who are coming for the climb that starts tomorrow, mainly from the Explorers Club. We have a representative of UNESCO, and we want to raise awareness about how we need to look after the mountain, provide access to clean water. So overall, what's really important is that we build bridges and that we work closely with the community. When you do the climb, it's not just about you coming and doing the climb and then bye-bye. It's really about working with the community.
Kwa jina naitwa Mama Cecilia Regnald Mongi. Ninashukuru kwa ajili ya hii huduma ambayo imetufikia hapa Marangu Hospital. Mimi nimefika kwa ajili ya tatizo la sukari, lakini na pressure. Tumepata na matibabu mengine kama tumekwenda kucheki na ni saratani ya matiti. Tumefaidika na huduma hii. Kipekee nishukuru tu kwa hao waliojitolea kutusaidia tukaweza kupata huduma kama hizi. Huduma ambazo ukienda kuzitafuta sehemu nyingine kama huna hela huwezi kupata. Lakini sasa tumepatiwa huduma hizi bure, tunamshukuru Mungu.
Kwa majina naitwa Joel Davis Minja, ni mzaliwa wa kata ya Marangu Mashariki, kijiji cha Lasongoro. Tunashukuru kwa huduma ya leo ambayo huwa inafanyika kila mwaka Hususan eneo hili la Marangu Hospital. Mara nyingi watu wanajitolea kwenye kuchangia damu. Hata mimi leo nimechangia damu, lakini watu wanapata huduma kama wanavyoendelea kupata huduma pale, wanapima pressure, sukari, wengine wanapata ushauri nasaha na mambo kama hayo. Kwamba niwashukuru sana hata wale wafadhili ambao wamefadhili hospitali yetu ya Marangu, hususan kama Marangu Rotary ambao mwaka jana walijitolea kutoa sola kwa ajili ya umeme, tupate umeme. Tulikuwa tukipata shida sana kwenye suala la umeme. Mwaka huu naona pia wamejitolea vitu vingi kweli kweli, mashine ya kisasa x-ray, kuna ultrasound na mambo mengine ambayo tumeelezwa hapa. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru sana kwa ufadhili mzuri na nishukuru management nzima ya Marangu Hospital.